One thing that our marriage is lacking.
Ai, si ni pesa tu. Hey, me need money. Hey, we lack money. Hey. We don't have money.
Msichana nilitoa wapi?
Babe, unajua pesa nataka? Pesa. Hey, mimi, hey, for us, hey, us we lack money.
We lack babies in this marriage. We lack babies. Give me babies.
Kuwa kwa nyumba asubuhi hadi jioni uone. Hi guys, hapa ni Na hapa ni family mwenyewe.
Miranyi mwenyewe. Together we are the Miranyis family and this is the Couple Show.
I wish leo tungekuwa na Tuko ndio tukule hapa tuko. We have a few questions. We want to Babe, unanijua vizuri?
Sana.
Okay. Leo ni ile siku. We have just questions, just random questions anyway. Tutakujuana vizuri, vizuri kweli. Zaidi. Na vitu zenye maybe hatujui about each other. Leo niko na wewe. Maybe.
My first question. Best memories from our weddings.
Mimi nakumbuka hiyo chakula. Nataka sikukula vizuri. Inakaa memory funny, si ndio? Lakini iliweza baby, food ilikuwa poa. Food ilikuwa poa. Mimi nasema food. Both wedding. Me my gown. Naiangalianga hivi nafurahi tu. I just love it. It's beautiful. Alafu sasa above everything. Walking down the aisle na kuona ndio ule uko. For me that was just wow. Nataka ilikuwa hiyo siku, lakini watu mnataka kufanya harusi, mtu consult. We, si rahisi. Uko nayo?
Hectic, huh?
Uko na memory kweli?
Yeah, I do.
Moja moja tu.
Planning. Planning was a bit hectic, tiresome, but at the end of it all, ilienda through.
Yeah. That's nice. Me have positive memories. Uko negative. Wow.
It's not negative.
Yako ni negative. It is me. I've been your wife for 2 years. Sivyo? Today marks our third year. Yani inaanza tu leo. So, kuna hii swali. How am I doing as a wife?
Nothing has changed. One thing I can say that we have never changed anything from dating to our marriage.
Yeah.
Yeah, everything is just the same. So you're good.
I'm good.
Very good.
Niko tu sawa? Oh. Sawa.
Which character of mine do you love the most?
Hiyo upole yako mimi napenda. Hey, wewe ni mpole. Me think I just love it how you are. Hey. Alafu I think venye uko hivyo mpole, sijui kama unakanga unafikiria zaidi venye unafaa kunipenda ama venye unafaa kucare about me more. I don't know, but I just appreciate how you love me so much. Sana.
Thank you.
Yeah.
The most character I love about you is that I married the most intelligent wife.
Hey, Chiwo. Hey, thank you.
Nasikianga ile yenye unaambiwa you marry someone who is more clever than you.
So I'm more clever than you.
Of course.
Wow. Thank you.
Yeah, the best wife on earth.
Ah, asante baby. What do you think is our biggest strength as a couple?
I can say it's love. Because everything comes back to love.
Hapo naweza kusaidia bado about communication. We communicate a lot. So hata kama kuna kitu, like for us we just communicate fully. Hata ile vitu ndogo ndogo. Hata ile mtu wa nduthi amenisumbua na kuja nikamwambia, "Hey babe, mtu wa nduthi yake. Oh my God." Like from yani hata zile vitu ndogo to the biggest.
Yeah, we talk about everything.
Yeah. So for me, communication, I can say is the biggest strength.
Your worst friendship betrayal.
Siwezi sema detail sana, but what I can say, mtu mwenye anakustab at the back and your nani closest friend wako. What about you? Do you have a friend mwenye amewahi ku fail in life?
A friend who failed us on our wedding day.
Sure.
Yeah.
Ay, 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 umenikumbusha.
Usiwahi panga na marafiki zako kwa harusi.
Wanakutokanga.
In fact, a small story. In our wedding, we expected our friends to turn
Yeah.
positively. But okay, we have some who turned, but some betrayed us. So we really learned a lot from our friends.
Hawa ndio wenye walisema tutawachana. Na ndio hii 2 years imeisha. Utaambia nini watu wao? But it's life.
Hatuachani bado. Do you trust the way I handle finances?
Fully. Hiyo nayo kwa do. I can trust you.
How?
For real. I do. So it's a yes or a no answer. It's a yes or no.
Yeah.
So it's a yes. And the fact that like ni kama mimi ndo unanipeanga do. Hiyo kitu inanibamba. The fact that mimi unanipeanga ati aje, babe, ndio hii pesa nimekuja nayo. Shika. Mimi nasikianga fiti sana baby.
Nikupeange do. Sure.
Nipeange tu, we nipeange tu, nitasort vitu.
Sipende do sana. The funny thing, we handle our money tukiwa pamoja. Hatunanga ati hii ni pesa ya huyu, hii ni pesa ya huyu. Pesa yetu yote tunaweka pamoja.
Lakini wewe ndio uko na mingi na sasa natumia yanga tu yako.
Nani? Yeah. Yetu, yetu. Natumia yetu. So I think hiyo imetusaidia kumanage our finances.
Yeah.
We don't hide our finances from each other. Hata ile siku nimesota, najuanga tu leo nimesota.
Hiyo siku sitaitisha kitu. Najua tu hiyo siku ni strungi na mkate.
Hata mtu akituma pesa wrong number, hiyo siku atajua tu. So hiyo imetusaidia sana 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 sana.
Yeah. What strengths do I bring to our marriage?
You're always there for us. Two, you always communicate. Three, you are doing your duties diligently.
Hey, babe, duties.
Yeah.
Mi hadi zingine nafanya sana.
Kama gani?
I have responsibilities. Niko na swali ya hapa nitakuuliza.
Kama gani? Gani ndio unafanya sana?
Ile sekta ingine. I do it fully. Hapo nayo I do it. So me I know.
And I've not complained.
Yes. I know that's my strength.
What do we argue the most about?
Yani babe. Hey. Yani kutoka kwa bafu na maji. Hey. Ujipanguzi. Unatoka kwa bafu na uko na towel umeweka hapa na uko maji tupu. Unakanyaga carpet na maji. Na uko na towel, umeingia towel kwa bafu. Nini tu isifanye ujipanguze kwa bafu ukuje.
But see, I'm trying.
You're trying kuweka towel hapa bafu kukuja maji tupu. Hey, we argue, hiyo nayo tuna argue sana. Watu mnisaidie. And what about you? What do you think we argue the most?
Time, of course. I'm always late because of you.
But bibi, acha nikwambie. Wanawake waulize hapo watakwambia. Kuna kazi mingi tunafanyanga tu kwa nyumba. Sawa? Niamke, nifanye hii, nifanye haraka haraka. Lakini sijuangi mahali nakosea hata ukinisaidia. But I think ni kuvaa.
Lakini si hata wewe unaonanga tu time uko na shida.
I'm also trying. Okay.
All right.
Okay. Is there anything that you feel you can't or don't like talking to me about?
Nothing.
Kabisa baby.
Because we talk about everything.
Yeah.
Unless you're hiding something from me.
No, but I tell you everything.
Mimi nakwambia hata zile vitu zile ndogo zenye hadi nilikuwa niambianga, ai we pia hizo huwezi handle. Yeah, so I don't think I have anything that I can hide.
Yeah, sisi we talk about everything. Hata before nifike nishaambiwa tayari kuna kitu.
Lakini zingine ushikangi simu zangu, niko moto moto, nataka nikwambie kitu. He.
Unless niko busy na kazi, si ati sichukui simu for any other reason.
Simu. Chukwanga tu. You never know.
Huwezi kuwa na client alafu unachukua simu ya moshene.
Kai. Oh my God. Unajua kuna moshene tamu kama ya husband and wife.
I know, I know.
Wait.
Three characters of mine that you dislike.
Hasira ya Mkisii.
Mi niko na hasira.
Hebu kuna hasira. Though siku hizi imepunguka. But hebu kuna hasira. For real. Ile siku yenye ulirukianga ule mtu karibu niliona tu hivi, hii nayo imeenda.
Sifanye watu waniogope.
Hapana, hasira nayo uko nayo. Hasira. I don't like it by the way.
But sina hasira sana.
Unajua watu nyi watu wapole mko na hasira mbaya sana. Alafu kinye sipendi. Napenda uwe ni upole, lakini kwa wengine pia baby changamka. Mtu akupigia simu, una mtu akwambia hey sasa, uje una reply aje? Poa. Si poa hadi nakwambianga beba kiyo msichana ama huyo mtu amekuongelesha na psych. Alafu namjibu tu hivyo. Hata Sam alicomplain. So stop. I don't like it. Is there a couple who has a relationship that you look up to and admire? What is it about the relationship that makes you feel that way?
Amos, of course.
Oh, your best man.
My best man.
Mimi is my best friend. Nashangaa. Your best man.
Yes. He's always the best.
Hata me just love how he handles her wife, the kids. Hey, amako tu sawa. Actually, he was our best man in our wedding. Yeah.
Tulimwambush.
Hapo ni after tusha consult my best mans wengine unaona hao wanaweza weza. Walituchapa nje. Walitufanyia nyi kwendeni. But yeah, I just the best. Actually, I support that.
Yeah. One thing that our marriage is lacking.
Ai, si ni pesa tu. Hey, me need money. Hey, we lack money. Hey. Hey. We don't have money.
Msichana nilitoa wapi?
Babe, unajua pesa nataka? Pesa. Hey, mimi, hey, for us, hey, us we lack money.
So we don't have money.
No, we have, hey, but me, I feel too we lack money.
Baby. We lack babies in this marriage. We lack babies. Give me babies.
Oh my God. Hey. We lack babies.
Not money.
Kuwa kwa nyumba asubuhi hadi jioni uone. Utaona usi.
Nisiende kazi, utapata aje pesa?
Oh. Hapana, na utapata je watoto? Kuna wale sasa hivi wanatuuliza, wase bado. Bado. Aki bado. Mungu acha Mungu afanye nini? Mapenzi yake.
Babe.
But hii mwaka babe, tusiache tu jokes. Hii mwaka. This is our third year. Hii third year. Kaende kaende. Sio?
Sawa, niko tayari.
Hata mimi.
Hata kazi nimeweka break.
Ai, we lack money too.
Kama Chris.
We need money. What's, in your opinion, is the biggest challenge we've faced in our marriage so far, and how did you overcome it? Naweza kusaidia. Pesa. Aki baby, kukosa pesa ni kitu mbaya. Hey. Kumbuka si tulisota.
Which one?
Ni vitu sitaki kuambia watu sana. Ile ukisota hadi unalala hutaki kuamka. But you overcame it though.
Hebu waambie, waambie. Waambie.
Pana, utanisengenya. Siwaambii.
Have you ever snooped on my phone behind my back?
Si ndio? Kwani uongo? I've ever. Me? Me I have.
Ukitafuta nini?
Nilikuwa naangalia tu vitu. Nilikuwa naangalia kama kuna tu yengs. Tuna ku good morning. Sio siku nilipatanga na morning love. Hey, ilinigonganga hivi pa. Hey. Ume kale kanini? Hey. I think after hapo staki. But uzuri sijaipata kitu ile mbaya ati naweza sema ati hivi. Hao watu ati wanasema ati I wish you had married me. Watu wanakutamani sana, my cute husband. But I have ever.
Simu yangu nayo utokangi karibu nayo.
Si ni yetu, si ulisema vitu zako ni zetu.
Eh? Simu inaitwa mobile, baby, mobile phone.
Na ni simu yangu.
Ah.
Ai, hata kama nimelala nimesinzia.
Funny thing, sijawahi hata fikiria hata kusnoop simu yako.
Anyway, yao ni wanaume wanakuanga hivyo. Hebu madem, once once. Si ni once in a while, si every day.
Yeah.
Kwanza tukishuku ka kitu tu. Si tunakuwa na instincts. What's your favorite thing about marriage life so far?
We talk about everything about us.
Yeah, actually it's just like we're just bado tuko top of communication.
We don't hide anything from ourselves.
Me the fact that si ati nimeolewa nikafeel aki sahi niko kwa ndoa. I may just love it. I'm just free with you. Sana. Yeah.
One thing that makes you most proud of me.
Hey, you are very hardworking. Like uko hardworking kila sekta. Hey, me love it. Hey. Baby, you are hardworking.
Kila sekta, what do you mean? Yeah.
Sikia. Ikikuja kwa pesa, hardworking.
Yeah.
Like mi napendanga, mi as long as mimi bora uko tu uko nje unatafuta do, mi sinanga shida. Mi just love it. The fact that yani you go sleepless nights just to bring something on the table for us. I appreciate that a lot. Alafu another hardworking. Conjugal rights. Ay, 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 ay. You are very hardworking. I love it.
Okay.
Yes. Thank you.
So I maintain.
Maintain. No, unaweza ongeza pia, siwezi mind.
Baby. You talk too much.
Hey. Si ulinipata hivi?
Unajua mara ya kwanza nilikuwa nashangaa. Nitaishi aje na huyu mtu anaongea hivi. I've never told you that.
Guy. Nilikuwa nakushtua, nilikuwa naongea sana.
Hey.
Guy.
Mi nilikuwa nachukia watu wanaongea, by the way.
Na ulinipenda aje basi?
Hata kuna rafiki yetu mmoja, sitaki kumtaja hapa, anaongea. Mara ya kwanza nilishangaa, ai,
Anaongea aje?
msichana anaongea too much, mimi hata siwezi kaa karibu naye.
Na sikia, na imagine hapa ndio ulipata. This is a safe place you landed. What are some things you miss about being single?
Hiyo time yangu hiyo. Time yangu tu, my own time.
Oh, you, yani, okay.
Mimi by the way, nikiwa single I used to be alone. Mi ni mtu wa kukaa tu solo. That was me.
Hey, babe, hii ni moto. Are you ready? Hii ni moto, kaa vizuri. Kaa vizuri. Hii ni moto. The average duration, The average duration of sex for most couples is around 10 minutes. Sawa? How long do you think we last? Remember, you're working hard. So, answer keenly.
You want it on camera or off camera?
Camera. Angalia watu waambie.
No, I think we always have the best time.
How long? Others have 10 minutes, so what about us?
But you know,
See, they want to hear.
the fans or who?
Yes.
Or the cameraman.
The fans.
An hour.
Hey, you want to kill me? 1 hour. Ha! 1 hour, babe.
But that's the reason why you left your village.
Hey, 1 hour, babe. Babe, auto 10 minutes. Wewe unasema 1 hour. Si hapa mtapatikana mochari. How long do you think we last? 1 hour. Babe, seme this 1 hour iko na breaks.
What do you tell me? Have you ever umeisikia mtu ameenda mochari sababu I'll have good time?
Iko na breaks. Sawa, niende usi basi nishonwe juu sasa what's this? Wana baby, I swear me can't. Unless in bits. Unless kuna break, unapata kuna shots kadhaa.
You're taking water in between.
Kunywa ka juice, alafu unaendelea.
Kuna interludes. Okay. If there is one thing that we could instantly and permanently change in our marriage, what could it be?
Me, I don't know, babe.
One thing that we could instantly change? Nothing. To me, we love every bit of our marriage.
What's one thing you love that I do when we are intimate and why? What do you love? Nakwambia hizi mimi hizi maswali zinanibamba. What's one thing you love that I do when we are intimate and why?
Kwani hizi maswali wewe ndio uliandika?
Guy, si nimeandikiwa. Wananijua.
Our focus and the okay, I can say we have a
We have goals.
Not goals. Don't answer it for me. We always have our full concentration.
Hiyo kitu nataka concentration, ni ukweli. So you love concentration. Okay.
One thing that you learned from our past relationship.
For me, my past relationships zilikuwa long distance. Ilicheswa. Me think after that I just decided that I won't do any long distance relationship. Hiyo tu pekee ndio kitu ilikuwa inanibo. Nikakupata wewe tu wangu karibu na mimi. Kasikia tu fit.
But you never trusted me from the beginning.
I was dating. Wewe ulikuwa unataka nikudate nikidate. When have you been the most patient with me?
Most patient with you.
Yes.
It's a long story.
Bring it.
During our dating time, I met this church girl. And I liked her. Tuka exchange contact. We started talking. And I had an interest on her. So one day, I called her home. Kakuja. Nikampikia nyama.
Kaka dania kubwa kubwa.
Yeah, full. Unajua chakula ya wanaume haiwezi fanana na ile ya nyumbani.
Full dania. Kati.
So I remember one thing I told my wife is that one day I'll marry you. So akaniambia yeye ana date. Na lucky enough ana date mtu namjua. After some time, okay, kuna groups tuko pamoja. We are mutual friends. Kwa hizo groups I could see them talking with the boyfriend. Kimwandikia paragraph, birthday, sijui amepelekwa, ulipelekwa wapi, Mombasa?
Stop.
So I could see all those things.
But I think I'd seen something different in her yenye ilinifanya nisi give up. I still insisted and persisted on her. So kwa hizi harakati, sometimes I could feel like moving on. Sometimes naona ni hold. Sometimes I call her, nampata ako on another call for like 1 hour.
Sasa niache kuongea na boyfriend wangu time.
Na jamu yangu yote mpaka karibu ni delete namba yake.
It took you how long, babe?
2 good years. Hata sometimes on the way I dated.
One week.
But sikuwa napata what I wanted. You see? So one day, nikiwa kwa, I think ilikuwa funeral ya my uncle. I had a friend mwenye tulipiga picha, sijui tulipiga picha tukaweka status ama what happened.
Alikuwa ka profile picture.
Naona tu naandikiwa text kubwa ya breakup.
Eh, babe, unaenda mbali.
Nikashangaa kwani tulikuwa tuna date?
Eh, uongo.
Vile vile amekasirika ameona nimewekwa status. Nikashangaa kwani si mimi nilikuwa fikiria
Haikuwa status, it was profile picture. Come on. Profile picture.
yangu ama yake.
Yake na iko acha si hata hiyo. Yeye ameweka kwa profile picture yake na ameweka amevaa koti yako. Hata hiyo hata shida si ati ameweka amevaa koti.
Sasa ilikuwa inakuuma aje na you are not dating me?
Koti yako. You are close to me.
Akaumwa.
No, baby, let me tell you. You see at that time nilikuwa nishawachwa.
Sasa kuumwa ndio nikajua bas, kumbe huyu mtu bado ananipenda, ni maringo ako nayo. Only to realize alishaachwa.
Eh, naisema na uchungu.
Ama wewe ndio uliachana?
Eh, niliachwa haki. Sikuachana, mimi niliachwa. Nilicheswa.
Yeah, from there, that is where our journey began.
Yes. 2 years.
Today.
Eh, lakini nilikula pesa zako za mayai.
But ilikuwa pesa nayo ulikula.
Hii, pesa za gas. Mi kila siku gas ikiisha.
Utaanza kulipia.
But it was but hey, anyway.
It was a good journey.
Yeah. Thanks for being patient. Who is responsible for house chores?
Us.
Yeah.
Yeah, sisi we do everything together.
Lakini ufui.
Hiyo peke yake juu niko na shida ya medical.
My husband here anaweza kupika, anaweza pika. Kuosha vyombo ataosha, lakini sufuria hapo anaweza kuachia kidogo. Nyumba anaweza, but nguo, I think nguo huwezi. Unasemanga maybe acha nianike.
Baby, niko na shida, ona hapa eh? Nikifua hapa natoka ngozi. Daktari akasema nisifue. Kweli? Ama we try one uone.
But thank you. Kuna watu wenye hapa ni wanawake pekee wanafanyanga house chores.
90% I do. Sio? I do most of the things.
Baby, nataka kusema watu nataka watu waseme wewe unafanyanga kazi za nyumba.
No, so we do together.
But you are saying 90%. You me do okay. Oh, you do, me I do. You do 30, me I do 70.
No.
Guy. Ni 50-50 kama bili ya hoteli.
40-60.
40-60. Okay. But kama umechoka sinaona zingine you don't, but because I understand. Your opinion on communication with ex.
It's not allowed. That's my opinion.
It's not allowed. Do you communicate with your ex?
I don't.
Kwani mliachana vibaya hivyo? Kwani walikukatia katia manguo? Ama walimwaga maji kwa nini? Kwa kitanda?
Question yako ilikuwa kwa explanation.
Oh. Nataka kujua, najua kamera unaweza niambia vizuri.
We don't communicate. That is the most important thing.
You don't?
Yes.
Me, I do. Once in a while.
For what reason?
Baby, sasa ngine wewe si kwani si pia unaongea naye? Once in a while, si ati ile ati nini. Ile kitambo kitambo.
No. Mtu salamu si mbaya.
Si ni hizo, ah, kwani nini naongea si ni salamu?
Do I tell you I love you enough?
Yeah.
How enough?
I can't measure. But you do. Oftenly. Naweza kaa tu hivi nimeng'edhia nasikia, "Babe, I love you." Nashangaa saa sasa wewe. Hivi nasikianga watu wanasema ati hawezi kaa na mtu for like mtu anashangaa, "Hey, mnakaaje kwa nyumba 2 years? Mnakaaje pamoja?"
Sisi hata hatujaboeka hata.
Hey, si hatujaboeka bado. Watu wanaboeka mwaka gani?
Walisema sijui ni ya kwanza ama ni ya tatu.
Eh. Ngoja tukifika 50 year tutajua. Tutawaambia.
7. Niliona Bahati akisema 7.
Most embarrassing moment you have had.
Shouting on me on phone.
Hey.
Nikiwa na client.
Hey. Babe, ngoja. Mtu anaweza tu amka tu hivi ashout. Babe, sikushout, sauti yangu iko hivyo.
Tangu asubuhi amke hujanipigia simu.
Lakini mbona?
Like seriously.
Mbona? Mbona unipigi simu?
Kazi. Si ndio umesema pesa hapa sahi?
Unajua nikaa tutafunga hii machines tuende home.
Do you think we are more similar or more different?
More similar. More similar.
Umepata 10 marks.
Hiyo nayo ni more similar. We are compatible. Perfect match.
Reveal a sex confession you have never told me.
Eh. Eh, wewe unaniuliza tu vitu tu za nini? Akisi asina for real. For real I don't have.
Haujawahi tamani hata kwa bafu bafu hivi?
Eh. Unajua cha nikwambie. He, he. Naona kama mtu wewe ni mrefu na mfupi. Okay, for us. For us height. Height kuna vitu, kuna mahali kwingine huwezi fanya juu ya height. Lakini babe, saa zingine piganga tu magoti unifikie. Unishughulikie mahali popote. Tafadhali. What's your biggest fear about our marriage?
Losing you.
Eh, yawa. Enyewe. Nakusaidia kwa hii maisha bibi. Bila mimi ungekuwa unaongea.
Yeah, na bado utaendelea tu kunisaidia.
Ungebaki mpole. Sasa ona unaongea. Hmm? Hey, so mimi mtu wa maana sana.
Sana.
Ah, hata mimi mi can't. Me actually, hata mimi kulose. I wouldn't wish.
Have you ever suspected me in cheating on you?
Cheating. Eh, hapana. Like ile ati sana naongea ati nashuku tu hivi. Ah ah. Mimi nashuku vitu nashukungu ni ati wale watu wanakufuata fuata. But not you.
Watu wagani wananifuata?
Si to morning love, to nini, handsome. How? But ile ati mi kukushuku na ni cheat on. No. How should we handle our differences stroke arguments?
The way we handle our issues is that we tackle them there and there. That is one thing imetusaidia kwa the arguments. So sometimes ni ngumu ukipata mtu ako na ile kwamba I'm right na huyu mwingine anasema ako right, itakuwa ngumu.
So sometimes you just lower your ego, accept, especially a man, you just accept things that you didn't even do for peace. So there are so many instances, baby, I have accepted things that I didn't do.
Oh.
Yeah, for peace.
For peace.
That is why we are here today.
To save your marriage.
To save my marriage.
No, what I can say, babe, for us, we handle even the, yani, hata ile kitu ndogo kabisa. Hata kama inakaa petty aje, we handle it.
We are now 2 years. Ndio? Sometimes people say sleeping with the same man or the same woman in the same bed, with the same way of maybe doing sex inakuwa obvious. So my question to you today is, do you still love what we do?
Hey, hey.
Ama imesha kuwa common?
Baby, I love it.
Obvious.
No wonder I'm saying you are working hard. Okay? I love it fully. And I've also told you I'm going to try something else. Okay? Yes. I just love it. Hey, I love it. Kwani kuna njia ingine?
Yeah.
Hey.
Nitakuonyesha.
Nionyesha. Oh, eh. Like si nini? Si ni hivyo tu. So we've come to the end of it. We are done with the questions. I hope mmezipenda. Hapo chini unaweza pia, even you guys, you can just comment. You can comment.
Yeah, ni questions unaweza fanya na your partner.
Your partner.
Question unaweza fanya na boyfriend. Lakini kuna zingine ni dangerous.
Ni dangerous sana.
Yeah.
Don't fornicate. Don't fornicate. Yes, that's what. For those who are married, tusukume, tusukume, tusukume hiyo ndoa.
Don't try this at home. Yeah, marriage works. That's the most important thing.
Yeah.
We are here to tell you that marriage works. Na ndoa ni kitu yenye unatengeneza mwenyewe. You don't expect mtu ama ya nani ikuwe kama ya nani.
Yeah, sure. They're different.
They are
Kila mtu, sisi yetu iko hivi, ya wengine iko hivyo.
different entities.
Kabisa. Yeah.
You just make yours work.
Sure.
Yeah. Thank you, baby.
Welcome. Yeah.
We call it a day. Thank you so much. Watch, subscribe, like, and share this content widely.
Sure.
Thank you.
Okay, bye-bye.